Za saizi, karibuni, karibu wewe unayeniangalia, unayenitazama, na shukuru kwa sapoti yako. Leo nimekuja hapa kwa somo jingine tena. Leo tuko kivingine vingine. Kama nilivyokuambia kwamba subscribe kwenye hii channel hutajuta, kwa sababu tunajifunza mambo mengi na mambo mazuri. Haya, leo niko hapa nimekuletea suluhisho la nywele. Wengi tunahangaika kukuza nywele, ama mtu unakuta anakuza nywele, nywele zinakuwa vizuri lakini zinabadilika rangi, either anapoweka dawa ama hata kawaida tu unakuta nywele imeanza vizuri imekuwa nyeusi, baadaye anakuwa imebadilika rangi. Hiyo ipo sana kwa wengi. Sasa leo nimekuletea suluhisho, nywele zako zitakuwa nyeusi na vile vile zitazuia kukatika na vile vile itajaza nywele yako njia hii na kuondoa nini uchafu. Tunapoongelea nywele tunahitaji kuongea kwa vidhibitisho. Leo tunahitaji kukuza nywele. Nitakuonesha simple njia hii simple kabisa. Kwani giza jamani? Okay. Njia hii simple kabisa kwa ajili ya kukuza nywele yako. Guys, mbona giza? Okay, njia hii simple kwa ajili ya kukuza nywele yako. Sasa utaona nywele yangu, unaona kama ukiangalia vizuri sijui inaonekana. Ngoja kwanza niishie hapa. Okay, leo tunaongelea kuhusiana na nywele. Leo nimekuletea suluhisho la nywele yako kukatika. Vile vile nywele yako kuwa na rangi nyekundu. Unakuta kuna watu wengine anakuwa anasuka ama nywele tu inavyoanza kuwa ndefu ghafla inageuka rangi na kuwa nyekundu, ama ameweka dawa nywele inakuwa nyekundu. Inamaanisha kwamba kurelax, kama nilivyo relax tu mimi hapa, nywele inageuka inakuwa nyekundu, inakuwa haina rutuba, inakuwa na ncha nyekundu. Sasa yote haya nimekuletea suluhisho. Nywele yako itakuwa itabadilika rangi, itakuwa na rangi ya kupendeza na itakuwa na rangi ya kuvutia. Sasa fuatana nami. Kwa wewe mgeni, au usisahau kusubscribe, jamani Kiingereza. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Vile vile share kwa wenzio. Chaneli hii hutojuta ukisubscribe. Yote kwa yote, yes. Sasa tuende kwenye somo tukajifunze njia simple sana. Haitafanya nini? Haitachukua muda wako, ila utapata matokeo yako mazuri sana. Haya, nitakuwa na vitu viwili tu leo. Nitakuwa na hii hapa, nitakuwa na coffee ambayo ni kahawa original. Utachukua, unaweza ukachukua brand yoyote, lakini unajua kabisa kwamba ni original, sio zile ambazo zimeshachujwa chujwa. Hii ni kahawa. Nitakuwa na majani ya chai, yani tunaita black tea. Unaona hii ni strong quality tea. Unaweza usipate jina hili, ila unaangalia tu kwamba ni chai ambayo ni black tea, ni chai ya majani, chai ya nyeusi, yani ya majani. Unaona ile ambayo ni nzuri. Sasa hivi vitu hapa, sawa, hivi vitu hapa. Unajua ya kwamba licha tu ya kusaidia, tumeshavizoea kuviangalia katika kupikia chai, tunachegezea chai, kinywaji tunakunywa asubuhi, lakini hivi unajua ya kwamba kina faida nyingi sana katika mwili, yani namaanisha nje ya mwili, sio kunywa tu. Na sababu za leo nitakupa ni pamoja na kukuza nywele na kufanya nywele yako inakuwa nyeusi. Leo nakupa faida ya hii coffee pamoja na majani ya chai kwenye nywele zako. Kwanza, ina mchanganyiko huu hapa unasafisha ngozi yako. Inamaanisha unasafisha ngozi yako ya kichwa, yani ina detox ngozi yako ya kichwa. Inamaanisha kuondoa mabaki ya mafuta yaliyoganda, kuzibua vitundu vya ngozi ya kichwa, na vile vile itapelekea ngozi ya kichwa yako kupumua, Na yani kuipa nafasi nywele mpya kuota ambayo itakuwa na rutuba na itakuwa na ni nzito yenye afya. Ina balance pH ya ngozi yako ya kichwa, inafanya mzunguko wa damu kuzunguka vizuri, hivyo nywele yako itakuwa itajaa na kuwa nyeusi, kwa sababu ina hii kofi na hii hapa ina madini fulani ambayo yanasababisha rangi kubadilika. Kama unavyoona hivi vitu ni vya asili. Kofi inavyopandwa inatoka moja kwa moja iko tayari iko na rangi nyeusi. Na chai inavyopandwa wakija kuchuma na kusaga, unakuta tayari ile chai ni nyeusi, majani ya chai ni meusi. Kwa nini? Kuna madini ambayo yanabadilisha rangi ya hizi mimea kuwa na rangi ya nyeusi ama kuwa na hii rangi ya chocolate dark nyeusi, dark black. Unaona? Sasa madini hayo yakifika kwenye nywele, kwenye kichwa chako, yanaenda kurutubisha na kuongeza vitamini na madini kwenye ngozi yako ya kichwa, hivyo inapelekea nywele yako kuwa na rutuba, kuwa nzito na vile vile kubadilika rangi nywele yako. Zoezi hili lifanyike mara kwa mara ili nywele yako ibadilike na kuwa nyeusi. Utaiona kwa muda immediately, utaiona nywele yako imekuwa nyeusi, lakini ukiacha itarudi kuwa na rangi yake kwa sababu umeacha. Na upate mafuta ambayo yanaendana na nini? Yanaendana na ngozi, yani yanaokuza nywele yako na kufanya nywele yako iendelee yenye virutubisho. Najua tuna mafuta ya nywele mengi, lakini chagua mafuta ya nywele ambayo yataendelea kuipa rutuba nywele yako kuendelea kuwa nyeusi. Sawa? Haya, maandalizi tunaandaaje sasa? Unaangalia maji yako yakishachemka, unachukua vijiko viwili vya kahawa, vijiko viwili unaweka kwenye chombo kama hivi. Unachukua majani yako ya chai, utachukua majani yako ya chai kutokana sana nywele yako. Kama nywele yako ni nyingi sana ama ni ndefu sana, unaongeza majani yako. Kwa hiyo kuna majani ambayo yatakuwa kwenye packet kama hivi, ama kuna mengine yatakuwa kwenye nani, unachota vijiko 6 kama itakuwa kwenye mfumo wa nani hivi. Kwa hiyo kahawa mimi nimechota vijiko 3. Haya, maji yangu unaona kama hivi yanachemka kabisa. Yakishachemka kabisa, unaona? Yakishachemka kabisa hivyo, nitachukua maji nitaweka humu kwenye kahawa yangu. Nikishaweka kahawa pamoja na majani, sasa utaacha ipoe. Baada ya kuwa umechanganya, utaangalia umechanganya ni kutokana na wingi wa nini, kutokana na wingi wa nywele yako. Ehe, hapa utaacha sasa, iache ili ipoe, kwa sababu ni ya moto sana, ipoe ili hivi mchanganyiko wa vitu viwili viendelee vichanganyikane. Baadaye ndio tunakuja kuangalia sasa utafanya nini, si ndio? Sasa hapa utakufanya hapa, nakuonyesha hivi kwa sababu niko kazini. Utaosha nywele yako kawaida na shampoo. Utahakikisha unatumia shampoo yako ndio nzuri. Osha nywele yako vizuri, takatisha na shampoo. Ukimaliza, chukua mchanganyiko wako huu ambao tayari umeshakuwa wa vuguvugu, usikuunguze. Mwagia kichwa chako. Ukishamwagia kichwa chako, utaanza kumassage kwenye kichwa chako. Utaanza kumassage, ukimaliza unafunga na karatasi ama na kofia ama na kitu chochote ambacho unajua utafungia, ama taulo, unafunga ili kwa muda. Sawa, sasa nitakuonyesha jinsi itakavyokuwa. Sawa. Ukimaliza kuosha nywele yako, unaweka huo mchanganyiko wako ndio kuonesha. Ukimaliza kuweka huo mchanganyiko, una massage kwa dakika kama 10.
Ni massage, hakikisha kabisa kwamba ni inaingia kwenye ndani ya ngozi yako ya kichwa. Ukimaliza unaweza ukafunga na taulo ama ukafunga na ukavaa kofia kama hivi nilivyovaa mimi hivi. Unaacha kwa dakika 30 mpaka lisali moja, kisha unasuuza na maji ya vuguvugu. Maji gani? Rudia tena, ya vuguvugu. Okay, unasuuza na maji ya vuguvugu, unamaliza unakausha nywele yako. Usioshe na shampoo kwa sababu tayari tushaosha na shampoo. Unaosha nywele yako na shampoo before, alafu ndio unakuja hapa sasa unamwagia ile nani. Ukishazisuuza vizuri nywele yako unamwagia sasa ile mchanganyiko wetu tulioweka pale. Ukishamwagia unafunga hivi kwa nusu saa ama lisali moja. Ukimaliza unatoa, unasuuza nywele yako, unamaliza unakausha. Haya jamani, product zipo. Ukitaka mafuta ya nywele utayapata kwangu, yapo. Ukitaka shampoo nzuri utaipata kwangu. Ukitaka nini tena kingine, na vitu vingi sana vizuri. Haya jamani, niwatakie siku njema. Haya. Oh.